Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kutenda kama Kristo na uweze kuzungumza kama Kristo. Kumbuka rafiki, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema mkono wa Mungu katika uchumi wa Mkristo, mkono wa Mungu katika uchumi wa Mkristo. Na kwa kweli tumekuwa tuna wakati mzuri. Jana nilianza kuonyesha jinsi ambavyo watu wengi wameingia katika kazi ambazo wanazifanya na katika biashara ambazo wanazifanya pasipo kumuuliza Mungu, pasipo kumshirikisha Mungu. Kwani Biblia inaonyesha wazi kabisa kwamba sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tuliumbwa katika kuungana na Kristo kwa ajili ya kutenda kazi njema ambazo Mungu alikwisha kuziandaa, kuzitayarisha hizo kazi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na leo tutaendelea kuongezea mambo kadhaa pale ili mimi na wewe tutoke hapa tulipo tufike katika maisha ya utele ambayo Mungu alikusudia. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube, tunakwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, na ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia video tunaomba uweze kulike pamoja na kushare na watu wengine. Na pia ni kuambie tu kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti mbali ya kwa njia ya redio, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Spotify na katika Apple Podcast. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, kusikiliza fundisho lolote, tafadhali naomba uweze kushare na watu wengine. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukisikiliza kila mara vipindi vya Neema na Kweli, mafundisho ya Kristo, na umekuwa ukihamasisha wengine ili waweze kusikiliza vipindi hivi. Na kwa kweli kazi hii ni njema. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwa kila mmoja wetu ambaye amefanya maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo, kwa sababu tuna wanafunzi sehemu mbalimbali ya duniani, sio tu Tanzania. Tuna wanafunzi Kenya, tuna wanafunzi Congo, tuna wanafunzi wako Marekani, wako Uingereza, wako Sweden, wako Australia, wako Norway, wako Finland, wako Saudi Arabia, wako South Africa, wako Lebanon, wako Kuwait. Nchi listi ni ndefu kwa kweli. Na kote kwa tuna wanafunzi na wanamfurahia Mungu wao, wanamshukuru Mungu, wanamtukuza Mungu kwa kile ambacho Mungu anakifanya kupitia maisha yao. Kwa hiyo nitoe shukrani sana za dhati kwa wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho haya ya Kristo. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye unajisikiliza kwa mara ya kwanza. Nikupe hongera kwa sababu najua kabisa kwamba ni Mungu ndiye aliyekuwezesha uweze kukutana na mafundisho haya. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yako tofauti kidogo na mafundisho ambayo umezoea kuyasikiliza. Hivyo ukikuta inaleta mgongano kidogo katika kufikiri kwako na kuamini kwako, badala ya kukasirika na kuzima redio ama kutoka kwenye grupu, naomba nipe siku 3 mfululizo za kusikiliza, nami naamini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukusaidia katika moyo wako ukaona kile ambacho Kristo alikifanya na ukaacha kuona kwamba Ukristo ni mgumu, Ukristo ni mzigo, ukaanza kufurahia kile ambacho Mungu alikuletea, kwa sababu wokovu ni habari njema, habari ya furaha kuu. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante sana kwa maombi yako. Usichoke, endelea kuomba, maombi yako yanaleta tofauti kubwa kabisa. Na mwisho ni mshukuru Mungu pia kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za injili kwa njia ya redio. Kwa mapato yako umeamua kutoa sehemu ya mapato yako na kuhakikisha kwamba injili isonge mbele kwa njia ya redio, na kwa sababu hiyo watu wengi wanafikiwa na maisha yanabadilika ya watu. Nasema asante sana, nakupa hongera sana sana sana. Na kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner, basi unasubiri nini? Hebu ingia kwenye maombi, muulize Mungu kama ni mapenzi yake na makusudi yake wewe uwe partner wa Vipindi vya Neema na Kweli, alafu akuambia jibu la ndio, chukua hatua stahiki. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tu somo linasema mkono wa Mungu katika uchumi wa Mkristo. Sasa twende kwenye Ezra moja kwa moja mlango ule wa 8 mstari wa 21 hadi ule wa 23. Nitausoma tena haraka haraka alafu tutachambua mambo kadhaa kama tulivyofanya kipindi kilichopita. Anasema ndipo nikaamuru kufunga. Huyu ni Ezra anaongea wakati wanatoka Babiloni sasa wanakwenda Yerusalemu. Sasa ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu uu juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza ama nguvu zake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatukubali. Sasa kumbuka ya kipindi kilichopita naweza kuonyesha kusema kwamba katika maisha yetu kuna mambo matatu hapa. Hawa wanasema kwamba waliamua kufunga na kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka, yani maelekezo ya nini wafanye kwa ajili, anasema kwa ajili yetu sisi wenyewe, maana yake anazungumzia watu wazima hapo, kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote, ama kwa uchumi wao. Sasa ngoja niingize kitu kidogo hapa. Nizungumze na watu mlio kwenye makanisa. Kama ni mchungaji unanisikiliza, hebu unisikilize vizuri. Mchungaji, unachoweza kufanya, unaweza ukaitisha mfungo kanisani kwako, inategemeana wa siku 3, siku 7, wewe mwenyewe maamuzi utakavyoona kadri Roho atakavyotia ndani ya moyo wako. Ukawaambia kanisa, nataka sote kwa umoja wetu tuje tufunge, tumtafute Mungu, tunyenyekeze mbele za Mungu, tumtafute Mungu, tumuulize kwa habari ya maisha yetu sisi wenyewe, kwa habari ya watoto wetu na kwa habari ya uchumi wetu. Alafu mfanye maamuzi kwamba kile ambacho atawaelekeza basi mtachukua hatua ya kufanya. Kwa hiyo mnaweza mkaifanya kama kanisa. Hapa Ezra na watu waliokuwa wanaambatana naye ambao ni watu wazima waliamua kwamba tunafunga kumuuliza Mungu, kutafuta maoni yake, kutafuta maelekezo yake. Anasema kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia, kutafuta kwake njia, mwelekeo, maelekezo kwamba tuendeje, tunakwendaje, kwendaje, tunafanyaje fanyaje hili jambo. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hivyo kama kanisa zima. Na tukifanya kama kanisa zima, Mungu anafurahia sana. Kwa hili nisema nizungumze kwa wachungaji, na inawezekana unanisikiliza labda wewe sio mchungaji, lakini pia labda una sikio la mchungaji ambaye mchungaji anakusikiliza sikiliza. Tuko sawa sawa? Na nafahamu siku hizi wachungaji wengi, wengi tu, sio wote, lakini wengi wana tabia kusikiliza watu wenye hela. Kwa hiyo inawezekana una hela, una sikio la mchungaji. Hebu nenda kamwambie mchungaji wako, mwambie mchungaji, sikiliza. Kwa nini tusifanye kama kanisa? Ni wazo tunaleta, alafu nenda kamuulize Bwana uone kama atakwambiaje. Kwamba tumtafute Mungu uso. Tutafute Mungu tupate kujua kwa ajili ya kwetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya uchumi wetu. Alafu tusikie njia ambayo Mungu atatuelekeza, tusikie mwongozo ambao Mungu atatupa. Kwa hiyo hilo niliachia hapo. Sasa kumbuka kipindi kilichopita nikasema hivi kwamba tulienda tukaangalia kwenye Waefeso mlango wa 2, tukaona ule mstari wa 10 kwamba Biblia inasema kwamba sisi tu kazi ya mikono ya Mungu. Tuliumbwa katika Kristo Yesu, ama tuliumbwa kwa kuungana na Kristo Yesu kwa ajili ya kutenda kazi njema ama kufanya mambo mema ambayo Mungu alikwisha kututayarishia, alikwisha kutuandalia, alikwisha kutuwekea tuenende katika hayo mambo. Na nikasema ni muhimu sana kwamba kabla sijafanya kitu chochote, kama ambavyo akina Ezra walifanya, niende mbele za Mungu nikamuulize. Kuwa na degree tu haitoshi. Ngoja nikupe mfano mdogo, utaanza kunielewa. Maana tukizungumza saa nyingine nasema huyu jamaa anatutwanga na mistari tu. Sikiliza kitu hichi. Mimi wakati nimemaliza chuo kikuu, nikaenda nikapata kazi. Nikapata kazi kwenye shirika la kimataifa, shirika la nje. Nikaanza kufanya. Nakumbuka nimefanya kazi miaka 2, sikuwa na hamu ya kufanya kazi mahali pale tena.
Nikaanza kupata shida ndani mwangu. Nikatafuta kazi sehemu nyingine, nikaenda nikahamia kwenye ubalozi wa nchi za Scandinavia. Nikafanya kazi katika ubalozi. Nilivyoanza mwanzo nikaanza kufurahi, nimepewa cheo kikubwa, nimepewa nafasi kubwa, bajeti ninayoisimamia ni bajeti kubwa, dola milioni 20 kwa mwaka. Kwa hiyo niko vizuri kabisa, nakutana na mawaziri na makatibu wakuu na wakurugenzi na wanani na wanani, mambo yangu ni mazuri, superstar, kijana mdogo, nafasi kubwa. Nikaanza kusikia. Lakini baada ya muda nikaanza kupata shida tena. Nikaanza kuambia rafiki zangu, nikamwambia rafiki zangu, ase, nadhani mimi nataka nitoke niende nikajaribu biashara. Kuna kitu kimepungua humu ndani mwangu. Sasa wakati wote huo nilisahau kwamba nilipokuwa sekondari form 5 na form 6 kwamba niliwahi kumtumikia Mungu. Nimesahau kabisa. Dunia imenimeza, dunia imenikamata, imenipiga vice. Kwa hiyo nimesahau kabisa habari ya Mungu. Kwa hiyo nahangaika, nikamwambia Bwana, mimi nakwenda kufanya biashara. Nitaenda kufanya biashara, ikinishinda nitakachofanya nitakwenda chuo kikuu tena, nitarudi kusomea sheria, alafu baada ya hapo nitaanza kuwatetea watu walio wanyonge wasiokuwa na uwezo. Ndio ulikuwa mpango wangu. Kwa hiyo kweli baada ya muda nikaacha kazi, nikaenda nikafungua biashara, nikaanza kufanya biashara. Unajua kilichotokea, zikafilisika zote fu. Sio Mungu alinifilisi, no. Nitakueleza kwa nini kilitokea hivyo. Kwa hiyo nikapigika, nikachapika. Mpaka nikawa chapombe kabisa, watu wanasubiri kunizika. Mpaka Mungu alipokuja kunifungua tena mwaka 2008. Na alivyonifungua this time safari nikajua kabisa kwamba nimeitwa kwa ajili ya kumtumikia, nimeitwa kwa ajili ya kazi yake. Sasa kumbuka, kuna matendo mema, kuna kazi njema ambazo Mungu alikwisha kuniandalia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili nienende katika hizo. Kwa bahati mbaya sikuwahi kumuuliza. Nilivyomaliza chuo kikuu nikaanza kutafuta maisha kama vijana wengine wote wanavyotafuta maisha. Nikaanza kuwaza mambo yangu mwenyewe kama vijana wengine wote wanavyowaza, kama watu wengine wote wanavyowaza maisha yao. Kwa hiyo sikuwahi kwenda mbele zake, nikaingia katika mfungo, nikakaa mbele zake, nikatafuta uso wa Mungu, nikamuuliza Mungu unasemaje? Nimemaliza chuo kikuu, umenipa elimu, unataka nifanye nini na hii elimu? Sikuwahi kumuuliza hata siku moja. Sikuwahi kumuuliza kwamba Mungu wa Efeso 2:10 inasema kwamba kuna kazi njema ambazo umekwisha kuniandalia. Kazi hizo ni zipi? Nimekuja leo hii nionyeshe njia, kama alivyosema Ezra, nionyeshe njia inayonipasa mimi kuiendea ili niweze kutembea katika mapenzi yako na makusudi yako. Hakuna mtu alikuwa amenifundisha. Ndio maana wewe una heri leo hii unanisikia. Sasa katika hayo maisha ya mahangaiko, sio tu kwamba nilivuruga familia yangu, sio tu kwamba nilivuruga maisha yangu, lakini nilivuruga watoto. Kwa nini? Kwa sababu ya ukaidi ama kwa sababu ya ujinga, kutokujua na kutokwenda mbele za Mungu na kumuuliza. Inaanza kuja kuja rafiki. Kwa hiyo nakupa na kuelezea kile ambacho neno la Mungu linasema, lakini nakupa na mfano wangu binafsi mwenyewe. Kwa hiyo yes, ilionekana napata fedha, napata ustawi, napata maendeleo kwa muda, baadaye shida ikaingia. Nikafika mahali nikakwama, hakuna kitu kinachoenda. Kila kitu kimekwama. Na mwanzo unakwenda vizuri kwa sababu Mungu bado anakupa neema, anakuachia kwamba labda utageuka, labda utageuka, labda utageuka, labda utageuka, labda utageuka. Alafu baadaye anaona unapoelekea ni kubaya zaidi na umetoka kwenye njia ambayo alikuwa amekuandalia. Sio Mungu aliyenifilisi, ni Ibilisi ndiye aliyenifilisi. Kwa nini? Nilitoka kwenye njia ambayo Mungu alikuwa ameniandalia, nikaenda kutembea kwenye njia nyingine ambayo sio Mungu ameniandalia. Njia ambayo ilikuwa ina garanti ya ulinzi, garanti ya ustawi na garanti ya mafanikio ni njia ambayo Mungu alikuwa ameniandalia, matendo mema, kazi njema ambazo Mungu alikuwa ameniandalia kuzifanya. Kazi zipi hizo? Ni pamoja na hii ninayofanya leo hii. You see? Ndio maana leo hii naweza nikaamka nikafanya asubuhi mpaka jioni, nina furaha, sichoki, nasikia yani kila siku nikikaa Mungu anazungumza na mimi. Ndo kitu ambacho niliitiwa, ndo kitu ambacho niliumbiwa, ndo kitu ambacho nilitengenezewa. Mikono ya Mungu iliniumba kwa ajili ya kufanya kazi hii. Ndio maana kufundisha kwangu si struggle, sipati shida, sijikamui, sipati shida. Kwa sababu nafanya kile ambacho Mungu aliniitia. Nina uwezo wa kufundisha makundi matano tofauti ndani ya siku moja, message tofauti, pasipo kufanya maandalizi yoyote. Kwa nini? Kwa sababu hii ndio kazi ambayo Mungu aliniitia. Kwa kuwa nimesimama katika hii kazi, Roho wa Mungu sasa ndiye anayetenda hii kazi. Mkono wa Mungu uko juu yangu, ndio unaotenda kazi kupitia maisha yangu. Na kwa maana hiyo haiwi nzito tena, hii kazi inakuwa nyepesi. Sasa imagine kama wewe umeitiwa kuwa mfanyabiashara na ukaenda kwenye biashara ambayo Mungu alikuwa amekuandalia, fikiria utafanikiwa na kustawi kiasi gani.
Imagine kama umeitwa kuwa mwanasiasa na ukawa uliitikia umeenda kwenye siasa kwa sababu Mungu alikuambia uende kwenye siasa. Imagine jinsi ambavyo mkono wa Bwana utatenda kazi kwa kiasi gani. Sasa kuna wengine hamjaitwa kwenye siasa, mmeacha kazi ya Mungu mmeenda kwenye siasa. Down the road mtajua matokeo yake. Sio ninachokizungumza rafiki. Imagine kama umeitwa kuwa mama wa nyumbani, hukuitwa uende ukakae ofisini, hukuitwa ukawe mwanasheria, umeitwa kuwa mama wa nyumbani, ulelea watoto. Sema kwa nini mama wa nyumbani? Kwa sababu Mungu amekusudia kupitisha watoto ama mtoto ambaye kupitia tumbo lako ama kupitia familia yako, kwamba huyo mtoto atakuja kuwa nabii mkuu, atakuja kuwa mtu mkuu wa Mungu na kutikisa na kuleta mageuzi makubwa katika hii dunia. Na kwa maana Mungu akakusudia kwamba wewe uwe mama wa nyumbani ili kupitia maombi yako, ili kupitia kujifundisha mtoto wako neno, kumlelea na kumchunga kwa maombi yako, kulelea lile kusudi la Mungu ndani ya huyu mtoto, ili huyu mtoto afike mahali aweze kuja kugusa mataifa na mataifa, aweze kuja kugusa mamilioni ya watu. Hiyo ndio kazi yako ambayo Mungu alikuitia hapa duniani. Lakini wewe umeiacha, umekimbilia, unaamua mimi ni mwanasheria, mimi sijui ni kitu gani. Ndio maana kila siku unafukuzwa kazi. Alafu uelewe kwa nini wanakufukuza kazi. Ukienda kazini kila mtu anakuchukia. Unasema kuna shetani. Umeenda kwenye mkutano mmoja hadi mwingine kuvunja laana. Sio laana my friend. Labda urudi mbele za Mungu umuulize. Inakuja kuja rafiki. Si nataka nipigie mstari hapa mpaka tuelewane. Kila mtu kuna kazi ambayo Waefeso 2:10 anasema ni wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Kuna kazi njema ambazo Mungu alikuandalia, ambazo Mungu alikuumbia. Sasa kumbuka alipotokea. Ngoja tupoze hapa, tuende kwenye Waefeso kidogo. Haleluya. Najua Mungu anasema na wewe. Na uhakika kabisa Mungu anasema na wewe. Mungu anasema na wewe. Najua wengine sasa wanasema mwalimu napata majibu yangu. Yaani maswali niliyokuwa nayo sasa naanza kuona majibu. Ngoja tusome tena Waefeso 2:8 hadi 10, alafu tutaenda kwenye Wakorintho wa pili. Anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, msisitizo neno neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa ama ni zawadi ya Mungu, wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa sio matendo yako yaliyokupatia wokovu, na hali kadhalika sio matendo yako yatakayokusaidia kutunza wokovu. Ni neema ya Mungu na imani yako kwa Mungu ndio itakayosababisha mkono wa Mungu katika maisha yako uendelee kufanya kutenda katika kazi njema. Angalia mstari wa 10, anasema kwa sababu tu kazi yake nani? Mungu. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende kazi njema ama matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende katika hayo. Huo mstari wa 10 ni usome tena kwenye Biblia ya Habari Njema. Anasema hivi: sisi ni viumbe vyake Mungu, na kwa kuungana na Kristo Yesu alituumba kwa ajili ya kuishi maisha ya matendo mema aliyotutayarishia tuyatende. Hasa maana yake nini? Maana yake ni hii. Ni kama vile unasema kwamba Mungu amemuumba Huruma Gadi awe mwanaume. Sina lolote naloweza kulifanya niwe mwanaume zaidi ya kukubaliana na huo ukweli kwamba mimi mwanaume, nikaanza kuenenda kama mwanaume. Katika kuenenda kwangu kama mwanaume hakuongezi chochote wala hakupunguzi chochote katika mimi kuwa mwanaume. Ndicho ambacho anasema kwamba Mungu alikuumba katika Kristo Yesu, akakuandaa, akakutayarishia wewe uende utende matendo mema, utende kazi njema. Maana yake ni kwamba kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya wewe kutenda hiyo kazi tayari unacho. Huna lolote unaloweza kulifanya. Unachotakiwa tu ni kukubali na kuanza kutembea katika hiyo njia. Sasa anasema hiyo imefanyika kwa sababu ya nini? Ya neema ya Mungu. Sasa nikienda mbele za Mungu nikaenda kumuuliza kwamba ni kazi gani hiyo njema ambayo umeniitia, ni matendo gani, kazi gani njema, kama ni biashara, kama ni kuajiriwa, nimeajiriwa wapi, nikafanye kazi wapi, kitu gani? Tuko sawa sawa. Napoanza kumuuliza alafu akanionyesha hiyo njia na nikachukua hatua sawa sawa na hiyo njia. Angalia Wakorintho wa pili 9:8. Angalia Wakorintho wa pili 9:8. Kumbuka umeokolewa kwa neema. Kwa hiyo nikienda mbele zake nikamuuliza hiyo njia na akanionyesha. Angalia na mstari wa 8 anasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna, siku ngapi? Siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, ama katika kila kazi njema, every good work. Kwa hiyo rafiki, watu wengine mna struggle, mnapata changamoto kiuchumi, mnapata changamoto katika fedha, ni kwa sababu bado hujamshirikisha Mungu, bado hujarudi mbele za Mungu akuonyeshe njia, bado hujakubali kwamba wewe ni kazi ya mikono ya Mungu, kwamba uliumbwa katika Kristo Yesu kwa ajili ya kutenda kazi njema, kazi ambazo Mungu alikwisha kuziandaa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tunakwenda sawa sawa. Sasa nikiwa na hilo, Niseme kitu hichi, kwa sababu ya watu wengi kutokumshirikisha Mungu katika maisha yao ya kila siku. Maana kumbuka kule tukirudi kwenye Ezra mlango ule wa 8 mstari wa 21. Ezra 8:21. Hallelujah. Ezra 8:21 anasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu. Kutafuta kwake njia, matendo mema, kazi njema ambazo Mungu amekwisha kutuandalia kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu ama kwa ajili ya uchumi wetu. Sasa niseme kitu hichi, kwa sababu ya watu kutokumshirikisha Mungu katika kutafuta mwongozo kutoka kwake wa kazi zipi ambazo wanatakiwa kuzifanya. Je, ni biashara? Na kama ni biashara, ni biashara ipi? Je, ni kazi? Na kama ni kazi, ni kazi ipi? Ndio maana wanapofika mahali Mungu akaja akasema nao, akamwambia, kwa mfano, kwenye faida yako unayoipata siku hii ya leo, nataka uitoe ukasaidie kile kituo cha yatima pale. Watu wanakataa. Mungu anakuja anasema, nataka katika mshahara wako wa mwezi huu nataka utoe wote upeleke kwenye kazi yangu pale kwenye kanisa ama kwenye huduma fulani pale. Unakataa. Kwa nini unakataa? Kwa sababu kwenye akili yako na kwenye moyo wako unaona kabisa hii ni jasho langu, hii ni nguvu yangu mwenyewe, Mungu hana mkono hapa, ni mimi ndio niliyokwenda shule nikasoma kwa bidii zote kabisa nikafaulu, mimi ndio nilitafuta kazi, yani nilimuomba Mungu, lakini pasipo mimi kwenda kazini hela haiwezi kupatikana. Kwa hiyo wewe umegeuka, umekuwa ni chanzo chako mwenyewe, wewe umekuwa ni chanzo cha utoshelevu wako mwenyewe, na kwa maana unaishi nje ya kazi njema ambazo Mungu alizitenda. Ndio maana watu wengi wanapata kigugumizi, wanapata shida inapokuja kwenye kumtolea Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaoni mchango wa Mungu, hawaoni nafasi ya Mungu katika uchumi wao. Kwa nini? Kwa sababu hawakumshirikisha Mungu tangu mwanzo. Na kwa maana hiyo pesa yao wanaipata kwa mateso mengi, wanaipata kwa kuvuja jasho sana. Na kwa maana hiyo ukimwambia atoe hapo hela kidogo kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu, anakasirika, anakataa. Lakini kama huyu mtu angekuwa alikwenda mbele za Mungu akamuuliza Mungu, Mungu akamwambia, sikiliza, nimekuandalia wewe uwe mfanyabiashara wa kimataifa, nimekuandalia wewe ufanye biashara ambayo itaingiza mamilioni ya dola. Na kwa maana hiyo kuanzia wiki ijayo kuna kampuni itakutafuta kutoka taifa la Marekani, watakuja kuwekeza hapa Tanzania, na wewe ndio utakuwa mwakilishi mkazi wa hiyo kampuni na utatengeneza mamilioni ya hela. Na hiyo kampuni ikaja kutoka Marekani kweli, na huyu ndugu akaanza kutengeneza mamilioni ya hela. Mungu atakapokuja na kumwambia nataka utoe shilingi dola milioni 2, utoe dola milioni 2 kwa ajili ya kazi yangu, huyu ndugu hawezi kukataa, kwa sababu atakumbuka sauti ambayo ilimwambia kwamba nimekuandaa wewe kuwa mfanyabiashara wa kimataifa, kwamba kuwa mfanyabiashara ambaye utaingiza mamilioni ya dola. Atakumbuka na atatoa akiwa na moyo wa furaha. Lakini shida ni kwamba watu wengi kwa kuwa hawakumshirikisha Mungu tangu mwanzo, ndio maana Mungu akizungumza nao kuhusu eneo la fedha na uchumi wao wanakuwa wakali kama pilipili. Sasa nikuulize wewe, wewe unamshirikisha Mungu kwa kiasi gani? Wengine mnataka kuhama kazi huko Arusha ama huko Dar es Salaam ama huko popote ulipo, unataka kuhama. Unataka kuhama labda Arusha kwenda Mwanza, ama mwingine unataka kuhama Tanzania ukimbilie Marekani, ama ukimbilie Rwanda, ama uende wapi, uende labda I don't know Uingereza, ama uende popote Kenya. Je, unaenda huko kwa sababu ni Mungu amekuambia, ama unaenda huko kwa sababu unadhania kwenye akili yako utakuwa na maisha mazuri? Kwa nini unahama? Je, ni Mungu ndo amekueleza katika mpango kazi, katika matendo mema, kazi njema ambazo amekuandalia kwamba wakati umefika sasa wewe kutoka hapa na kuhamia Marekani, wewe kutoka hapa na kuhamia Saudi Arabia, kuhamia Kenya, kuhamia Uganda, ama wewe kutoka Arusha kuhamia Mwanza, ama kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, ama kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam na kadhalika. Je, ni kwa sababu Mungu amekuambia, kwa sababu kuna kazi njema ambazo amekuandalia, ama unafuata akili zako, unaongozwa na hali ya kiuchumi, unaangalia hali ya kimaisha kwa ajili ya kwako wewe, kwa ajili ya watoto wako? Kitu gani kinakusukuma kufanya maamuzi? Kitu gani kinakusukuma useme sitaki kazi, nataka kazi nyingine? Je, ni kwa sababu ya fedha na mapato ambayo utayapata, ama ni kwa sababu Mungu ndo amekusudia kwamba upande cheo kwa ajili ya makusudi fulani? Sasa utajuaje yote hayo kama wewe huna tabia ya kunyenyekeza, kumtafuta Bwana uso na kukaa mbele zake ili akuonyeshe njia? Utajuaje yote hayo? Utajuaje yote hayo? Hasa wengine mnasikiza mnapanic, mnasema du. Natumaini unaanza kuona shida ilipo. Kama unataka mkono wa Bwana uwe katika maisha yako, uwe katika watoto wako, uwe katika uchumi wako, wakati umefika wa mimi na wewe kuanza kumshirikisha Mungu kabla ya kufanya maamuzi ya kitu chochote.
Na hatua ya kwanza kumshirikisha Mungu ni wewe kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa ya muhimu, kwa sababu Yesu ndio njia yenyewe. Kufanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema. Leo hii ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kunikubali. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakukaribisha katika familia ya Mungu na ukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, ana uwezo wa kukutunza mpaka siku ile kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.